Ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo leo yameenea katika mitandao ya kijamii na vile vile hata kwa wale ambao tayari wameshafika katika mji wa China wameshalishuhudia ile ambalo tutakalolielezea, na wengine ambao bado hawajafika wameshaona katika mitandao kwamba eti China kuna msikiti ambao umejengwa. Msikiti huo umeandikwa ni Masjid Saad ibn Abi Waqqas, na pembezoni mwa msikiti huo limejengwa kaburi, kaburi hilo likidaiwa kwamba ni kaburi la Saad ibn Abi Waqqas. Haya ambayo tunayoyaona na ambao washayashuhudia ni tofauti na yale ambayo sisi tu leo tumeyasoma katika vitabu, ambayo wao wanayaeneza na kuyatangaza kwamba eti China kuna msikiti na kuna kaburi la Saad ibn Abi Waqqas, ni tofauti na yale ambayo sisi tumeyasoma katika vitabu. Ukirejea katika Muwatta ya Imam Malik, ameelezea kwamba Saad alifariki kutoka katika mji wa Madina ni kipande cha maili 10. Alipofariki katika eneo lile, baadhi ya maswahaba wakaubeba mwili wa bwana Saad na kuurudisha ndani ya haram, ndani ya mji wa Madina. Walipofika katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya wake wa Bwana Mtume Muhammad wakaomba jeneza la Saad liingizwe msikitini ili nao waweze kumswalia na kumwombea dua. Baadhi ya maswahaba wakakataa, wakasema kwamba jambo hili ni bid'a, halikuwepo mbona na halikufanyika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii habari ilipomfikia Mama Aisha radhiallahu anha kwamba kuna watu wamekataa kuingiza jeneza msikitini wakidai kwamba ni uzushi, ndiyo Mama Aisha akasema, ma asra annas ila ilmu bima la ilma lahum bihi, mbona watu mnakuwa wepesi sana kuzungumzia mambo ambayo nyinyi hamna elimu nayo? Abu alaina an yakuna fi janazati fil masjid, eti wanatukatalia sisi kuingiza jeneza msikitini wakidai kwamba ni uzushi. Wallahi ma salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala aljanaiz albayda illa fi jawfi almasjid, hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwasalia watoto wa yule mama Baida, Saadi na ndugu yake Suhaili, isipokuwa aliwasalia msikitini. Baada ya Mama Aisha kuzungumza maneno haya, jeneza la Saadi likaingizwa msikitini, wakamswalia na wakamwombea dua, na walipotoka pale wakaenda kumzika katika makaburi ya Baqi. Bila shaka sasa, kama Saadi imejulikana kama inavyoelezewa katika vitabu amezikwa katika makaburi ya Baqi, inakuwaje leo ionekane kwamba China kuna kaburi la bwana Saadi ibn Abi Waqqas? Kaburi hilo au jeneza hilo alilipeleka nani huko China, hali ya kuwa Mama Aisha na wengineo katika maswahaba wamemswalia bwana Saadi ibn Abi Waqqas ndani ya mji wa Madina? Ndugu zangu katika imani, haya mambo tuelewe, yanaingizwa na baadhi ya watu wakiwa na propaganda ya kuharibu hii dini yetu ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, wewe Muislamu ambaye una tabia kwamba umeliona jambo tu msikitini au umeliona jambo katika mtandao, umeliona jambo sehemu fulani, unalisambaza tu na wewe bila kulifanyia utafiti, hiyo ni kesi ambayo unaitafuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa mambo ambayo aliyoyaonya ndani yake Allah tabaraka wa taala anayachukia ni kila wakala, imesemekana na wewe tu unaenda kusimulia, unaenda kuhadithia jambo huna ushahidi nalo, huna utafiti nalo, hujalifanyia uchambuzi wa kina, na wewe sasa unachukua unaenda kusambaza. Mwingine anakwambia kabisa kwamba na mimi kweli nimeshuhudia, na mwingine anakwambia hivi, mwingine ana comment, mwingine anafanya hivi. Ndugu zangu katika imani, eleweni kwamba hayo ambayo mnayoyafanya ni makosa. Saadi ibn Abi Waqqas, ieleweke, amezikwa ndani ya mji wa Madina. Hii ndiyo kauli iliyokuwa na nguvu. Hilo kaburi lilokuwepo huko atajua wenyewe sasa. Huyu ndiyo bwana.
Waqqas, ambaye leo nimependa kumwelezea